Watukrahu tasmiyatu bima fihi tazkiyatun, na vile vile imekatazwa kumuita mtoto jina ambalo litaonyesha kumsafisha, jina ambalo litaonyesha yeye ni mtu mwema. Wa hadha biitifaki almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibni Abidin, kitabu nambari 6 ukurasa 418. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 4 ukurasa 391. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaji, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 294. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 26. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Zainaba, hakika ya Zainab, kana smuha Barrata, lilikuwa jina lake akiitwa Barra. Nini maana ya Barra? Mushtaqun min albirri, hii inatokamana na wema. Yani maana yake Zainabu jina lake la kwanza alikuwa akiitwa Barra, yani mtu mwema ambaye hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqila tuzaki nafsaha, akaulizwa baba yake aliyemuita ile jina mtoto Barra, hivi wewe unamsafisha mwanao aonekana yeye ni mcha Mungu, yeye hana makosa? Na Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anasema ni fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musizisafishe nafsi zenu, yani mkajiona nyinyi ni wasafi hamna makosa. Allah ndiye anayemjua msafi ni nani kwenye huu ulimwengu. Usiseme bwana mimi mcha Mungu bwana. Ucha Mungu huo unatokea wapi? Allah ndiye mwenye kujua wewe ni mcha Mungu ama ni mchawi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tuzaki nafsaha, eh? Wewe unakwenda kumsafisha nafsi yake aonekane kwamba ni msafi, hana makosa, yani mtu mwema. Fasamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuita huyu mtoto wa kike Zainaba, akambadilisha jina akamuita Zainab. Kwa jina lolote ambalo litakuwa linaonyesha utukufu fulani, hautakiwi mtoto yule kumuitia nalo. Kama leo kuna mtu anaitwa mtukufu. Nini maana ya mtukufu? Ni mtu ambaye aliyetukuka, ni mtu ambaye hana makosa, ni mtu ambaye yuko sawa, ana cheo cha hali ya juu, na kwenda kumwita mtukufu. Hiki kitu hakifai, wapenzi katika imani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6192, Muslim kaipokea kwa nambari 2141, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3022. Wajhu dalala, tuangalie katika upande wa muongozo wa dalili kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yu'khadhu min alhadithi, imechukuliwa kutoka kwenye hadithi karahatu tasami bima fihi tazkiya, katazo na uharamu wa kumwita mtoto jina ambalo litaonyesha kumsafisha, jina ambalo litaonyesha yeye ni mtu safi. Nenda kwenye kitabu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 24 ukurasa ni wa 255.